Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi anatarajiwa kuwasili nchini kesho kwa ziara ya kikazi ya siku 3, ambapo ni ziara yake ya kwanza tangu aanze kuliongoza taifa la Msumbiji. Akiwa nchini, Rais Nyusi atapata fursa ya kukagua gwaride maalumu la Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ na kupigiwa mizinga 21. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Saidi Meck Sadik amesema baada ya mapokezi ya uwanja wa ndege atalakiwa na Rais Jakaya Kikwete Ikulu jijini Dar es Salaam kwa mazungumzo ya faragha, kisha tarehe 18 ataenda Zanzibar kuonana na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, na tarehe 19 anatarajiwa kulihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kisha kurudi nchini mwake Msumbiji. Sadiki ameomba radhi wananchi kutokana na usumbufu utakaojitokeza kufuatia kufungwa kwa baadhi ya barabara zitakazotumika kwa ajili ya msafara wa Rais Nyusi.
Wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, nawaomba mtuwie radhi kutokana na usumbufu mtakaopata kwa baadhi ya barabara zitakazotumika kwa ajili ya msafara wa mgeni wetu kufungwa mara kwa mara. Baadhi ya barabara hizo muhimu zitakazotumika ni barabara ya Nyerere, Kamata Roundabout, Sokoine Drive, Luthuli na Kilwa Road. Naomba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, kama ilivyo kawaida yetu, kumpokea mgeni wetu kwa furaha na bashasha kila atakapopita, na hasa tukizingatia kuwa amechaguliwa hivi karibuni na hii ni ziara yake ya kwanza nchini Tanzania.